Ya habari na tunaendelea na habari kuwa zaidi ya watu 500 wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko katika kaunti ya Baringo. Wakazi hao sasa wanaiomba serikali kuingilia kati ili kuwanusuru.
Kisa hicho kilitokea baada ya mto wa Perkerra kuvunja kingo zake baada ya mvua ya masika kushuhudiwa katika Baringo. Ni mvua iliyonyesha usiku na mchana eneo la Budalangi. Mafuriko hayo yalibeba nyumba na hata kituo cha mafuta. Ni sadfa kwa eneo hilo kunyesha kwani imekuwa na kiangazi kwa muda mrefu.
Sijapata usaidizi wowote mpaka wakati hii. Sasa tunabeba tu tukiweka kwa barabara hapa ndio tupate kuona mahali tutahamia. Barabara pia haipitiki, ni matope imejaa na maji mpaka na matope, hatujui tufanye nini.
Hatuna makao, hatuna chochote. Sasa tunaomba serikali watusaidie kama wanaweza kutusaidia, sababu hata sasa hii tumekwama barabara, vitu zingine zimekwama ndani, hatuna hata pa kuenda, hata hatujui mahali tutalala. Malazi yote, manguo yote, hata kubadilisha watoto ni shida. Tumekimbisha watoto kwa jirani, hata huko wamekaa wakiwa wameloa maji.
Kulingana na waathiriwa, wameachwa bila makao na hata magodoro yao kusombwa na maji. Katika tukio hilo, wanafunzi wamekosa kuhudhuria masomo shuleni baada ya vitabu vyao kusombwa na maji. Wakazi wanaomba serikali waingilie suala hili na wapewe msaada. Mariam Salim, KUTV.